Mtazamaji, tunaanza taarifa zetu katika mahakama ya juu hapa nchini ambako Nancy Makokha Baraza leo amejiuzulu kama naibu wa jaji mkuu na makamu wa rais wa mahakama ya juu na hivyo kutupilia mbali rufaa yake katika mahakama ya juu.
Baraza anasema amechukua uamuzi huu kwa kuwa hana imani na jopo la majaji watano mahakama ya juu kupata haki. Alielekeza ghadhabu yake kwa Jaji Mkuu Willy Mutunga akisema matamshi yake ya hivi majuzi yaliashiria kuwa alikubaliana na mapendekezo ya jopo lililotuhumu Baraza kuwa hastahili kuhudumu kama naibu jaji mkuu.
Atakuwa afisa wa pili wa ngazi za juu katika idara ya mahakama, mtazamaji, kujiuzulu humu nchini. Bernard Chunga ndiye alikuwa afisa wa kwanza wa ngazi ya juu katika idara ya mahakama kujiuzulu pale alipojiuzulu kama jaji mkuu mapema mwaka wa 2003.
Ni jana tu ndipo jaji mkuu alimtolea onyo kali wakili wa Nancy Baraza aliyekosa kufika kuanza kusikizwa kwa rufaa yake mbele ya jopo hili la majaji watano wa mahakama ya juu.
This court will not allow counsel to treat it with disrespect or arrogance.
Jopo hili hata hivyo halina tena kazi baada ya Nancy Makokha Baraza kuamua leo kusalimu amri na kujiuzulu kama naibu jaji mkuu na makamu wa rais wa mahakama ya juu. Katika barua yake kwa Rais Mwai Kibaki, Baraza alisema amechukua uamuzi huu kwa kuwa hana imani na jopo hili la majaji watano wa mahakama hii ya juu kusikiliza rufaa yake. Akitoa mfano, majaji wawili wa jopo hili pia walikuwa wanachama wa tume ya idara ya mahakama JSC iliyopendekeza Rais Kibaki kuunda jopo la kumchunguza mwenendo wake. Lakini makali yake hasa aliyaelekeza kwa aliyekuwa mkubwa wake Jaji Mkuu Willy Mutunga. Kulingana na Baraza, katika mahojiano na kituo kimoja cha televisheni, Mutunga alionekana kukubaliana na mapendekezo ya jopo lilokuwa likimchunguza Baraza kwamba alitia doa wadhifa wake kama naibu jaji mkuu kufuatia madai ya kumchuna pua na kumtishia maisha bawabu Rebecca Kerubo.
I, Nancy Makokha Baraza.
Mambo yalianza kumwendea mrama Baraza alipodaiwa kumdhulumu bawabu Kerubo alipojaribu kumkagua katika maduka haya ya Village Market mwamko wa mwaka mpya. Shoka lakini la kwanza lilitoka kwa tume inayosimamia idara ya mahakama ambayo Baraza alikuwa mwanachama wake.
It will send a petition to the president with a view of suspending Justice Nancy Baraza.
Januari 25, Rais Kibaki akamsimamisha kazi na kuunda jopo la majaji 7 liloongozwa na jaji mkuu mstaafu wa Tanzania Agostino Ramadhan kupima iwapo Baraza anafaa kuhudumu au la. Jopo hilo lilianza kazi baada ya miezi 4.5 baada ya Baraza kupinga utendakazi wake.
Lady Justice Nancy Makokha Baraza, the Deputy Chief Justice and the Vice President of the Supreme Court of Kenya, be removed from office.
Our client is still contemplating as to whether she will press on with her suit for compensation.
Aliibua msisimko sihaba alipokuwa akipigwa msasa wakati akitafuta nyadhifa ya naibu jaji mkuu. Lakini Nancy Makokha Baraza anaingia tu katika historia kama afisa wa pili wa juu katika idara ya mahakama katika enzi hii kujiuzulu. Wa kwanza alikuwa Bernard Chunga aliyekuwa jaji mkuu alipojiuzulu mwanzo wa urais wa Mwai Kibaki. Munira Mohammed, KTN Leo.